Time around inaonekana OG Phones and Accessory ambaye alikuwa ni mpenzi wake au mume wake na Niffer anapitia changamoto fulani hivi kwenye shughuli zake za kibiashara. Si unajua mambo ya simu, mara umeagiza supplier akakudhulumu au umemuuzia mtu simu ambayo haijanyooka, so anakurudishia return na mbanga nyingine kama hizo hapo. Lakini mwisho wa siku picha ambayo inakuja kuonekana kwa watu ambao wanakuzunguka au wateja wao wanakuona tu pengine umedhamiria kuwadhulumu. So hii ndio changamoto ambayo kaka yetu OG anaipitia kwa sasa hivi. Hasa kumbuka, mpaka sasa hivi watu tunaamini kwamba Niffer pamoja na OG ni wapenzi au wapo kwenye mahusiano, kitu ambacho mwanadada Niffer amekikanusha leo kupitia Instagram yake na kudai kuwa hahusiki chochote na kijana huyo, na kuhusu mambo ambayo yanaendelea kwenye biashara yake, yeye hajawahi kwenda dukani kwake wala hajawahi kushika fedha ambazo zinaingia dukani hapo. Hasa nitaisoma hii posti afu nitakuja kukuunganishia matukio na kukufanya sasa uelewe ambacho kinaendelea kati ya Niffer na OG pamoja na wateja wao. Hai, nimekuwa nikiliona jambo hili kwa muda sasa. Kwa heshima naomba nilitolee ufafanuzi. Kwanza kabisa naomba OG asiitwe OG wa Niffer. Biashara yake inaitwa OG Phones and Accessories. Waliomfahamu au waliowahi kununua bidhaa kwake wanamfahamu kama yeye, hata kama baadhi walimfahamu kupitia mimi, na ninakiri hili, sijakataa. Ila haina maana ya yeye kuharibu nikawekwa mimi ikiwa sijui vitu vyake na sijawahi kufaidika kwa chochote zaidi ya kuwa stressed kama nyie. Hasa kama nilivyozungumza hapo awali kwamba kuna mambo ambayo hayako sawa kwenye biashara ya OG, na maybe kuna wateja ambao wameenda kumlalamikia Niffer kwamba mume wako ametuuzia vitu feki au tumemwagiza mzigo lakini mpaka sasa hivi haujatufikia. So Niffer ndio amewajibu sasa hapa kupitia hii Instagram post ambayo alishare jioni hii kwamba ni sawa, wao wamemfahamu maybe kupitia yeye, lakini ukweli ni kwamba hahusiki kwa chochote ambacho kinaendelea kwenye biashara yake, na hajawahi kushika pesa zake wala hajawahi kwenda dukani kwake kuuza chochote. So kwa chochote ambacho kinaendelea kati ya wateja hao sasa ambao wanamfuata Niffer na kumlalamikia kwamba maybe OG amewauzia vitu vibovu au amewatapeli au ameagiza mzigo lakini haujawafikia, wamtafute mwenyewe na wamuulize hayo maswali, yeye hahusiki. So ukiangalia hapa ni kama Niffer anamkana fulani hivi OG au anamkataa kwa sababu labda mwamba kaingia kwenye misala na nini. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwenye comment kwamba mbona yeye alisimama na wewe kipindi ambacho umepata matatizo, alikuwa anafanya biashara na kufanyia promo, mambo yako yanaenda kama kawaida, lakini leo hii yeye kweli kupata changamoto kidogo tu kama hii unamkataa na kumluka namna hiyo. Niffer kawajibu kupitia hii caption ambapo amesema kwamba kabla hamjasema kijana alisimama na wewe ukiwa gerezani, kindly kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Nafikiri hili ni jibu tosha kabisa na haina haja hata kujisumbua kusoma caption yote ambayo ameiandika, lakini point ya msingi ni kwamba OG amepata changamoto kwenye biashara yake, ambapo baadhi ya wateja ambao wamemfahamu kupitia Niffer wanamwendea Niffer na kumlalamikia kwamba maybe kijana amewatapeli au amewaingiza mkenge, lakini mwisho wa siku majibu ya Niffer ndo kama hayo kwamba anamkana, hamjui, hamfahamu, na kama kuna jambo lolote au biashara lolote ambao wameifanya wamalizane huko huko, yeye hahusiki kwa chochote. So mambo ndo kama hivyo hapo. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town, Duncan 99. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umepata fursa ya kupata kila update ambayo itakuwa inapanda kupitia YouTube channel yetu. Big time, bye bye.